98 mara baada ya wamisionari kuwasili Peramiho kwa mara ya kwanza. Ilikuwa mwaka 1898 mara baada ya wamisionari kuwasili Peramiho kwa mara ya kwanza. Na kuadhimisha misa, na kuadhimisha misa kwa mara ya kwanza katika mlima wa Peramiho, katika mlima wa Peramiho, tarehe 31 Julai mwaka ule ule. Na kuadhimisha misa, na kuadhimisha misa kwa mara ya kwanza katika mlima wa Peramiho, katika mlima wa Peramiho, tarehe 31 Julai mwaka ule ule.
Walioadhimisha misa hiyo waliongozwa
na Askofu Kasiani Spishi na mapadre na watawa wengine waliongozana naye.
Walioadhimisha misa hiyo waliongozwa
na Askofu Kasiani Spishi na mapadre na watawa wengine waliongozana naye.
Hapo Peramiho ilianza kusitawi licha ya kupitia nyakati tofauti tofauti za shida, hasa wakati wa vita vya Maji Maji na ya kwanza na ya pili ya dunia.
Kutoka hapo Peramiho ilikuwa chimbuko kubwa na kitovu cha imani katika ukanda huu wa kusini, hasa katika majimbo ya Songea, Mbinga na Njombe. Kutoka hapo Peramiho ilikuwa chimbuko kubwa na kitovu cha imani katika ukanda huu wa kusini, hasa katika majimbo ya Songea, Mbinga na Njombe. Toka hapo Peramiho iliendelea kukua na kutoa huduma mbalimbali kama shirika la kidini na la kimisionari. Toka hapo Peramiho iliendelea kukua na kutoa huduma mbalimbali kama shirika la kidini na la kimisionari.